I hope uko poa sana. Mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na kocha George Ambangile atueleze kile ambacho amekiona baada ya mabingwa wa Tanzania Bara Young Africans kuingia kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuwafunga Marumo Gallants nyumbani na ugenini. Tupo na kocha. Kocha, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Wema?
Kwema.
Bwana, Yanga wameweka rekodi nyingine kuingia kwenye hatua ya fainali baada ya kuwafunga Marumo Gallants. Tukiwatizama Marumo namna ambavyo wanavyocheza ni kama timu ambayo watu wengi waliamini ingetoa ushindani mkubwa kwa Yanga tofauti na vile ilivyokuwa. Unadhani kipi ambacho kiliwakamisha Marumo kushindwa kuonyesha kile ambacho watu wengi walikuwa kikifikiria?
Wewe unaamini wajionyesha ushindani?
Ule ushindani labda wa magoli unaona wanacheza tu, lakini mipango ya kufunga mbona kama inakataa vile.
Ipo, ni kwa sababu Yanga alikuwa beta. Mipango ipo, mechi zote mbili Marumo ametengeneza nafasi nzuri tu. Jana pia walitengeneza nafasi nzuri tu, Djigui Diarra alifanya save bora kabisa. Na pale kwa Benjamin Mkapa pia walitengeneza nafasi nzuri tu, finishing yao iliwaangusha, na nyingine pia Diarra pia alifanya save. Kwa sio kwamba hawakuwapa Yanga ushindani, waliwapa Yanga ushindani. Sema tu ni Yanga pia walikuwa bora zaidi yao, na ndio maana wamefunga magoli mangapi? Matano sijui. Si ndio aggregate 4-1, yes. Ya ndio maana Yanga wamefunga magoli 4 dhidi ya 1. Kwa hiyo sio kwamba Marumo hawakuonyesha ushindani. Hapana, walionyesha ushindani, waliwa challenge Yanga vizuri kwa sababu sio kwamba yeye wali dominate possession, walikaa sana na mpira vizuri, walitengeneza nafasi baadhi. Kuna nyakati ambazo ilikuwa ni defending nzuri ya Yanga, kuna nyakati ilikuwa goalkeeping nzuri ya Diarra, na ndio maana Marumo hawakufunga magoli mengi zaidi ya Yanga. Kwa hiyo sio kwamba kutoa ushindani, walitoa, bali Yanga walikuwa bora zaidi yao.
Yanga sasa hivi inaonekana magoli aliyofunga kwenye mashindano ya shirikisho mengi anafunga kwa counter attack, inaonekana ni hatari sana kwenye counter attack. Ni timu ambayo ukija lazima wakufunge. Unadhani Nabi anaitumia kwa namna ambavyo watu waliokuwa nao ama ni plani tu namna watu wanaocheza nao?
Moja wachezaji ambao nao, mbili jinsi mpinzani anavyocheza. Kila mpango, kila mbinu, kila mkakati ni kutokana na mpinzani unaocheza naye, anafanya nini akiwa na mpira, anafanya nini bila mpira. Kwa hiyo pia unaangalia wachezaji uliokuwa nao wewe wana sifa za namna gani, wanaweza kucheza football ya namna gani. Zipo mechi msimu huu uliona Yanga wanavyo dominate, hata walivyocheza na Bamako hapa nyumbani uliona jinsi gani walivyokuwa na dominate possession. Kwa hiyo inategemea na mpinzani anakuja na kitu gani, na wewe una wachezaji wenye quality ya namna gani ya kucheza aina gani ya football, na unahitaji nini katika hiyo mechi pia.
Anabadilika kila siku. Yeah. Hii ni falsafa ya kocha ama ni kwenye kutafuta kikosi cha kwanza? Unaona kila mechi Nabi anakuwa na first 11 ya tofauti.
Nafikiri anachokiona mazoezini na anachokitaka kutoka dhidi ya mpinzani. Mpinzani ana kitu hiki, wewe una wachezaji wa namna gani ambao wanaweza wakakabiliana na ubora wa mpinzani, wakakabiliana na udhaifu wa mpinzani. Yule mpinzani ana udhaifu gani na ubora gani? Nitumie wachezaji wa namna gani watakaonisaidia kukabiliana na sehemu zote hizo mbili za huyo mpinzani, na wakati huo huo wewe mwenyewe quality yako ya wachezaji na unahitaji nini katika mechi husika.
Unadhani Yanga kufika hapa ni jitihada ama quality ama ni bahati?
Well, vyote vitatu, na hapa bahati ninayoongelea mimi ni bahati ya kupata wachezaji ambao wako fiti muda wote. Hii ndo bahati mara nyingi ambayo mimi napenda kuiongea, kwa sababu unaweza ukatengeneza timu unavyotaka wewe kutengeneza, unaweza ukaandaa mbinu unazotaka wewe kutengeneza, and then ukikutana na wachezaji wako muhimu kama 4, 5, 6 wote ni majeruhi, ni ngumu sana kuperform katika hiyo level. Kwa hiyo mimi ndo sehemu ya bahati. And then jitihada, yes, lazima utajiandaa unavyotaka, lakini kama hujitumi uwanjani, useless. Yani hakuna chochote utachokipata. And then mbinu zinafanya kazi, utimamu wa kimwili wa wachezaji, mbinu zinafanya kazi, jitihada za wachezaji uwanjani. Kama umeandaa mbinu zako zote hata ziwe bora dunia nzima, kama wachezaji hawajitumi na kama hawana utimamu mzuri wa kimwili, haifanyi kazi. Kwa vitu vyote vitatu hivyo unavyohitaji.
Kwako unamtazamaje Ibrahim Bacca ambaye ameingia kabisa kwenye kikosi cha Young Africans?
Ameimprove. Nafikiri kitu pekee ambacho kitakuwa kinambakiza kwenye kikosi ni yeye kuendelea kuperform vizuri. Alichokifanya Nabi, hakuna mtu ambaye anampendelea, hakuna mtu ambaye anampa nafasi tu kwa sababu ya jina lake ni fulani. Msimu ulianza Juma Shabani alikuwa fullback wa kulia. Saizi ambaye alikuwa center back anacheza fullback.
Kwa hiyo unaona watu wabadilishana, alikuwa anacheza sana Kibwana, akaja Lomalisa, sasa hivi tena Kibwana tena. Yani ukiperform Bakari ya kwanza msimu vizuri, alikuwa anakula mkeka. Saa hizi panga pangua. Ndivyo alivyokuwa. Mudathiri kaingia dirisha dogo, anapata nafasi. Kwa kocha aogope hata kumweka Aziz Ki benchi. Yani ni jinsi unavyo perform. Kwa hiyo hata kwa Bacca hajapewa tu ile zawadi, ameonyesha performance yake. Na uzuri mchezo huu tunaangalia michezo mingi, sio mpira wa miguu tu. Michezo mingi ni mchezo ambao wazi kila mtu aona. Hahitaji kuwapia kusema haki ya Mungu Bacca anacheza vizuri. Ah, tunaona. Kwa hiyo kila mtu anaona na kocha anaona, anafanya kazi ambayo anahitaji. Well done kwake, ataendelea kubaki kikosini.
Kwa mashabiki wangu akipanga timu yao lazima Aziz Ki awepo, ila Nabi akipanga timu yake ni mara chache sana kumwona Aziz Ki ndani. Unadhani Aziz Ki anakosa kitu gani, kitu ambacho Nabi anashindwa kumwamini?
Wewe nafikiri hata mashabiki wa Yanga pia sio wajinga kiasi hiko. Mimi naamini wapo hata baadhi ukiwaambia wapange kikosi katika mechi fulani, wapo ambao pia wanaweza kumweka benchi Aziz Ki. Kama nilivyokuambia huu mchezo yani kila mtu anaona. Kwa hiyo kuna mahitaji ya mechi, kuna baadhi ya mechi labda unahitaji uwe solid zaidi kwenye midfield. Na hii sio kosa la Azizi, ni kosa la profile yake. Yaani Azizi sio mtu wa kumweka track back ama central, fanya tackling, siji mgonge mtu, sio aina hiyo. Ni sawa useme ucheze mechi na timu inayopaki basi. Ukicheza na timu inayopaki basi ambayo unahitaji uwafungue hivi, chaguo la kwanza itakuwa Aziz Ki kuliko Mudathiri. Kwa sababu Aziz Ki ni technician mzuri katika kupiga pasi, pasi za mwisho. Unataka kwamba ucheze kwenye counter attack, umeze mashambulizi, ucheze kwenye counter attack, basi atakuwa ni Mudathiri, sio tena Aziz Ki, kwa sababu Azizi hajajengwa katika vile, yani sio aina ile ya mchezaji. Kwa sio issue ya uwezo, sio issue ya performance, ni issue ya profile yako wewe, sifa zako ziko vipi. Na ndio maana kama anataka kucheza kwenye counter attack, unakuta anawatumia akina Tuisila Kisinda sijui kwa sababu wanajua wana kasi zaidi kuliko wachezaji wengine. Kwa ni issue ya mahitaji ya mechi.
Tumemwona Musonda muda mrefu alikaa nje, amerejea katika mechi ya Dodoma Jiji anafunga, mwalimu anamwamini kwenye mchezo wa shirikisho nusu finali anafunga tena. Kwako ni mchezaji wa profile gani Kennedy Musonda?
Oh, kwanza alipotoka alikuwa namba 9, kwa hiyo goli analijua, lakini pia ana speed. Kwa hiyo kama ana speed, yuko mobile sana, anaweza pia hata akatokea pembeni ya uwanja. Ni majukumu, kuna utofauti wa kuwa winga na kuwa mshambuliaji wa pembeni. Kwa hiyo huwa anatumika kama mshambuliaji wa pembeni. Kwa hiyo anaweza akaataki space vizuri tu ambayo iko wazi nyuma ma fullback wa timu pinzani. Kwa hiyo ni vizuri kwake, anaweza akaadapt position tofauti, kucheza namba 9, kucheza kushoto, kulia. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji ambao wanaweza waka adapt nafasi tofauti tofauti, inampa kocha wigo mpana sana wa kuchagua kikosi.
Fainali mbili nyumbani na ugenini. Yanga wameonekana wakicheza ugenini wanakuwa ni hatari mno kuliko akiwa wanacheza Benjamin Mkapa kwa idadi ya namba ambazo wanazo. Unaiona nafasi kubwa ya Yanga kufanya vizuri ugenini kwenye ardhi ya Algeria?
Fainali kila mmoja ana nafasi ya kufanya vizuri. USM Alger ana nafasi ya kufanya vizuri, Yanga ana nafasi ya kufanya vizuri. It's final. Ndio maana imeitwa fainali, lazima bingwa apatikane kwa bahati mbaya. Kwa anayekuwa anajipanga vizuri zaidi, mbinu zake ziko sahihi, wachezaji wanatekeleza mbinu sahihi, kiakili unakuwa imara zaidi kwa sababu pressure inaweza ikakutoa. Kwa ambaye anakuwa yuko sawa. Yaani hapa siwezi kusema Yanga favorite ama USM Alger favorite. Finali mimi kila mtu nampa 50, haijalishi ni timu gani. Yaani yoyote yule, yani hata finali kama sija na Ingala Ali na nani sijui. Yaani kila mtu nampa 50-50 kwa sababu it's a final. Yaani finali inakuwa na mahitaji mengine tofauti kabisa.
Ikitokea Yanga wamekosa kombe, wana deni lolote kwa mashabiki zao?
Deni inategemea unaiweka katika engo ipi, kwa sababu katika mashindano yoyote bingwa ni mmoja tu. Kwa hiyo sione kama labda kutakuwa na lawama kwa nini hamjatoa ubingwa, kwa sababu USM Alger anataka ubingwa, Yanga anataka ubingwa. Kwa kusema deni, I don't know, sijui niiweke kwenye temi ipi ama kwenye engo ipi, lakini nafikiri mpaka sasa hivi issue ni kwamba namna unavyofungwa. Kama kuna wachezaji watakuwa wanatembea tu uwanjani hawajali au nini, nitakulaumu.
Lakini kama wacheze hivi wanavyocheza tulivyowaona mpaka sasa hivi kwenye mashindano ya kombe ya shirikisho, mechi zote walivyocheza, ikitokea hata wanafungwa, siamini kama mashabiki wangu watalalamika, kwa sababu wanaona wachezaji wamejitoa uwanjani. And then kama unajitoa uwanjani, unaweka hadi unafanya kila kitu kwa usahihi, ukishafungwa labda kimbinu, kiufundi, ends up fair play, tutakutana siku nyingine, hakuna deni lolote.
Wanasema kocha, unapoisha mchezo mmoja unaanza mchezo mwingine. Nabi kamaliza mchezo wa kwanza, anauanza sasa mchezo wa pili dhidi ya MC Alger. Unadhani nini kipo kwenye akili yako kuelekea katika mchezo huu, ingawa huku bado watu wanaendelea kufurahi na kushangilia?
Nafikiri akili ya Nabi sasa hivi iko kwa Singida, haiko kwa USM Alger, trust me.
Lakini watu wanaamini ndio mchezo mkubwa, mchezo ambao wanayanga watu wanausikilizia.
Watu ungeniambia watu nikujibu kwa watu. Umeniambia Nabi. Kwa Nabi mimi nina uhakika 100% akili yake iko Singida.
Kwa nini?
Kocha siku zote anafikiria mchezo unaofuata ndio mchezo mkubwa kuliko mchezo mwingine wowote. Ukifikiria hatua tatu nyuma unapoteza concentration. Utapoteza, utapigwa hapa, unapigwa Singida, unapigwa mechi nyingine, unafika finali ukiwa huna confidence. Kwa hiyo ili kucheza finali vizuri lazima upate momentum ya kushinda hizo mechi zingine. Kwa mchezo wake muhimu kupita wote ni michezo ya Singida.
Wazungumzie kidogo MC Alger ambao kuna baadhi ya watu hawafahamu, lakini kuna baadhi ya watu jana walitizama ile mbungi waliiona akizima na ASEC Mimosas.
Kiukweli mimi nimeona mechi moja tu. Hiyo na ASEC, na hiyo mechi ya pili ndio mechi ambayo nimewaona. Kwa hiyo yes, ni timu nzuri, haufiki nusu finali kwa bahati mbaya, hakuna bahati mbaya namna hiyo. Makundi, robo, nusu, hakuna bahati mbaya namna hiyo. Kwa wana timu nzuri, wanafunga magoli, ndio maana wanaataki vizuri. Yes, hakuna timu ambayo hairuhusu magoli, nao wanaruhusu magoli. Lakini nikisema kwamba kwa kile nilichokiona ndio itaakisi fainali ni uongo. Fainali ni mechi nyingine mpya kabisa, tofauti kabisa. Tena unaweza ukaenda kuiona Yanga tofauti, unaweza ukaenda kuiona USM Alger tofauti kabisa na unavyoiona nusu, robo mpaka hatua ya makundi.
Kocha, hii inakusaidia nini ukiwa kama mwalimu kwenye kikosi chako kisheheni wachezaji wenye experience kubwa na kucheza mashindano makubwa kuelekea katika mchezo mkubwa kama wa fainali?
Wanakuamulia mechi uwanjani, kocha uingii uwanjani. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wenye uzoefu inakuwa rahisi hata kupeleka meseji yako ikafika kirahisi kwa wachezaji wengine. Kwanza wenyewe kwa wenyewe tu wanaongozana uwanjani, wanaongozana mazoezini. Kwa wenyewe wenyewe tu wanahakikisha standard haishuki.
Neno lako la mwisho kwa wapenda soka na mashabiki, ingawa tuliona leo watu walishtuka kuona umeenda kucomment kwa Ahmed Ally. Watu wakasema kocha, imekuwaje leo mbona kaenda kudondesha mkeka? Kuna comment afu kuna mkeka. Umeenda kudondosha mkeka kwa Ahmed Ally. Ahmed, watu wanafikiria kama aliandika kwa ajili ya kuwapoza mashabiki zake ambao wanaona kama unyonge umetawala kwao.
Wa enjoy football tu basi. Wa enjoy football. Umesema neno langu la mwisho. Wa enjoy football.
Lakini kwa Ahmed
Wa enjoy football.
watu hawajakuzoea kocha, kuna kocha imekuwaje?
Asa amesikiliza Sports Arena, wa enjoy football tu.
Lakini una deni kwa Ahmed
Amna, ni maoni yake. Yeah.
milioni zake.
Uhuru upo wa maoni.
Lakini wewe umeenda kumweka sawa.
Asijamweka sawa, mimi nimetoa maoni yangu. Kumweka sawa maana yake nimepinga alichokisema. Mimi nimetoa maoni yangu. Kwa hiyo alikuwa na hoja na mimi nikawa na hoja yangu basi.
Lakini moja hoja yako unasema kama utani sawa, lakini kama football kama unamaanisha haiko sawa.
Yes, ndio kwa maoni yangu mimi nimeona haiko sawa. Mtu mwingine pale anaruhusiwa kuja pale pale na kuniambia George Ahmed yuko sawa. 100% sibishi.
Sawa, na kocha tuseme asante na tuendelee kuenjoy football kama unavyosema.
Yeah.